أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى.
أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى.
أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى.
وكل الفكاهات مملولة، وطول التعاشر فيه القلا، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل.
ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى.
وكل طريف له لذة، وكل تليد سريع البلا، وأخلاق ذي الفضل معروفة
ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم.
Rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika idhaa yetu ya Rahma ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1441. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu aujalie mwaka huu uwe ni mwaka wa kheri, aujalie uwe ni mwaka wa mafanikio. Atujalie Mwenyezi Mungu katika mwaka huu tuyafanye mazuri zaidi kuliko tuliyoyafanya mwaka jana. Penye kasoro Mwenyezi Mungu apatengeze. Palipokuwa pamekamilika mwaka jana, Mwenyezi Mungu azidi kupakamilisha. Walio wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afia. Wenye afia Mwenyezi Mungu awazidishie afia. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awaondolee madeni yao. Wenye dhiki, wenye makero Mwenyezi Mungu sote atuondolee dhiki na atuondolee makero yetu. Na ikiwa mwaka huu ndio mwaka wetu wa mwisho, Mwenyezi Mungu twamuomba atupe husnul khatima, tusiondoke duniani ila na kalima ya shahada, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kilma ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote ambaye mwisho wa maneno yake, yani baada ya maneno hayo hakuzungumza maneno mengine, yoyote ambaye mwisho wa maneno yake amemaliza na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mtume asema dakhala aljanna, ataingia peponi. Lugha ya kwamba ataingia peponi haijamaanisha kwamba huyu mtu hatoadhibiwa kama ana madhambi. Lugha ya kwamba ataingia peponi haijamaanisha ya kwamba siku ya kiyama hatohesabiwa. La, ikiwa mtu ana madhambi atahesabiwa, na kama yuastahiki kupelekwa motoni atapelekwa motoni. Lakini ulamai watuambia yoyote aliyemaliza na kalima ya tauhidi hakai milele ndani ya moto, yani hata akitiwa motoni ni kwa kiasi cha madhambi yake atwahirishwe, kisha baada ya hapo iko wakati atatolewa na yeye ataingia katika pepo kwa moja ya zile shafaat ambazo zimo katika babu shafaa, ambazo kuna shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo shafaa ya Mtume si moja siku ya Kiyama.
Ana shafaa nyingi, ingawaje moja katika hiyo ndiyo iliyotangaa ikaitwa ash-shafaatul udhma. Kuna shafaa za mitume wengine, kuna shafaa za mashekhe, za wanazuoni, mpaka za watu wa kawaida. Kuna shafaa za shuhadai. Mwenyezi Mungu hata kamwadhibu, lakini iko wakati na yeye atakwenda kuingia katika pepo. Basi tumuomba Mwenyezi Mungu asituondoe duniani illa kwa kalimatu tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watukufu ndugu zangu, katika wasia wetu wa Ijumaa ya leo tumekusudia kuzungumza tatizo kubwa miongoni mwa matatizo ya kijamii, tatizo ambalo limeleta athar kubwa katika jamii. Tunataka tuzungumzie asbabu kathrati talaq. Kwa nini leo talaka zimekuwa nyingi? Kwa nini leo watu waachana mara kwa mara? Ukifanya zile ihsaiyat, ukiangalia ile nisba ya wanaooana na wanaoachana, nisba ya miawia, utakwenda kukuta kwa mwaka mzima, na tutazungumza nisba ya kukadiria kulingamana na mahakama zetu za kadhi zinavyozungumza. Nisba ya miawia ukiangalia, ikiwa kwa mwaka watu wameoana 500, basi nisba watu 200 na wataachana. Ina maana zinazodumu ni nyingi kidogo, lakini wanaoachana ni nyingi. Yaani kwa ufupi, yakaribia kwamba ndoa na talaka kuwa sawasawa. Hii idadi hii tunayoizungumza ni idadi ya zile ndoa zinazoandikwa katika mahakama ya kadhi. Yani ni wale watu ambao walipooana wamekwenda wakachukua marriage certificate. Hawa ni nisba ya wale ambao wakiachana huenda wakachukua divorce certificate. Ni kwamba utaona ikiwa vyeti vilivyotoka ni 500 vya watu kuoana, kisha kuna vyeti takriban 200, hivyo ni vya watu walioachana. Tumesema ya kwamba hii ni idadi ya wale wanaokwenda katika mahakama ya kadhi, ima kuchukua cheti cha kuoana au kuchukua cheti cha kuachana. Lakini kuna hisabu ambayo hatujaipiga, hisabu ya watu wanaooana mitaani, wameozeshwa na makadhi wa mitaani ambao hawana mabuku ya kuwapa cheti watu wale, kisha watu wale wakaoana na wasiende kwa kadhi kuchukua cheti. Hii hisabu yao iko kando. Kisha kuna hisabu nyingine ambayo kwamba hatukuichukua, hisabu ya wanawake ambao wameachwa lakini wameshindwa kufuatilia wapate cheti chao cha kuachwa katika ofisi ya kadhi, ima kwa kupuuza au ni kwa sababu ile process mtu ameiona haina umuhimu, mtu ameshindwa. Sasa ukiangalia ile alkamia hivi sasa ya nisbatu an-nikah au nisbatu zawaji, na ukiangalia kamia ya nisbatu talaq katika ulimwengu tunaoishi leo, utaona nisba ya talaka yakaribiana na nisba ya azawaji kwa waliokwenda kuandikisha kuolewa au kuachwa, na kwa wale ambao hawakwenda kuandikisha kuolewa au kuachwa. Suali ambalo ndugu yangu Muislamu ni muhimu tujiulize, kwa nini hali imefikia hapa? Ni kitu gani ambacho tumeteleza, au ni wapi ambapo pavuja kwa lugha ya leo Ili lile tundu ambalo lavuja hivi sasa, jamii ifikirie namna ya kuliziba tundu lile. Pengine katika kuzibika tundu lile kutakuwa na afueni ya mabinti zetu na vijana wetu kudumu katika ndoa. Leo ndugu zangu Waislamu, kuna watu hukushangaa ukimwambia mtu mimi nimeoa mathalan mke wangu mpaka sasa tuna miaka 25, hata talaka moja haijapita. Au ukimwambia mtu leo nimeoa mke wangu nina miaka 20 na yeye, atakuuliza na katika miaka 20 hata talaka moja hujamwandikia? Ukimwambia naam, hata talaka moja sijamwandikia, utamwona mtu yuashangaa, akwambia mashallah mashallah, nyinyi mmeishi sana nyinyi. Kwa nini leo imefika daraja mpaka mtu ya kushangaa kwamba umeishi na mke miaka 20? Kwa sababu watu leo wameamini ya kwamba kuna lugha, wacha niitumie, kuna lugha ambayo sisi waume hupenda kuizungumza, kusema kwamba wanaume ni kidogo, wanawake ni wengi. Kwa hivyo yule akitoka mlango wa mbele mwingine ataingia na mlango wa nyuma, yule akitoka mlango wa nyuma mwingine ataingia na mlango wa mbele. Ikiwa ni masala ya vyombo mathalan, kama ni masala ya fanisha, ikiwa wewe watoka na fanisha yako siku hizi kwenye vyombo vya kuna maduka tele ya kuuza vyombo ambavyo kwamba vishatumika, chachukuliwa, charekebishwa, chapigwa rangi. Kwa hivyo na ukiangalia gharama yake ni fupi. Kwa hivyo wewe ukitoka mwingine iweingia, wewe ukizima jiko kuna mwingine iwawasha. Sasa kuna ile lugha ambayo sisi tumeizoea kuizungumza. Kwa hivyo ukimwambia mtu mimi na mke wangu tuna miaka 20, akuona wewe ni kama mshamba fulani hivi, ni kama ambaye wewe hujui maisha, ni kama ambaye wewe labda hujui utamu wa kubadilisha, leo kuna huyu, kesho uko na huyu. Mtu yuwa kushangaa. Wakati kuketi na mke miaka mingi kuna faida nyingi. Miongoni mwazo kwanza ni kuonyesha ya kwamba wewe mume una subra na mke ana subra. Miongoni mwa faida ni kuonyesha ya kwamba wewe mume tabia yako waweza ukavumilia kuishi na mke, na yule mke na yeye aonyesha kwamba tabia yake aweza kuvumilia na mume, na mengineo mengi ambayo yako katika jambo kama hilo. Lakini ndio Uislamu, watu kuoana waishi, huo ndio Uislamu. Na ndipo hapo ndugu zangu, ukirudi nyuma utakwenda kumwona, tumewazungumza watu ambao wameishi miaka mingi na wake zao, kwamba leo mtu atakushangaa. Lakini wabilmuqabil utakwenda kumkuta mtu kijana, ala sabili almithal, atakwambia mimi umri wangu na miaka 28 au miaka yangu mimi 30. Ustadhi, nimekuja uniozeshe. Ukimuuliza, hichi ni chuo cha ngapi? Atakwambia hichi ustadhi ni chuo cha 5 hichi. Ustadhi, hichi ni chuo cha ngapi? Ni chuo cha 5. Yani huyu ninayemuoa ni mke wa 5. Wamuuliza katika wale wanne ambao kwamba ilikuwa umeozeshwa huko nyuma, pengine ni nani? Akamwambia wote ustadhi. Yule wa kwanza alikuwa ni mang'aa. Mimi nikampa talaka. Yule mwingine mamake alikuwa akiingilia ndoa yetu, mimi nikamwacha. Yule mwingine alikuwa ni mjuaji, mimi nikampa ustadhi, mimi sitaki kusumbuliwa. Akiingia kwenye nyumba lazima aishi nitakavyo mimi, kama hawezi yeye atoke ende zake bwana. Ustadhi, wanawake wengi bwana. Sasa miaka 30 unkuja mimi nakuozesha mke wa 5. Hebu kadiria ndugu yangu, ukifika miaka 45 sasa wewe utakuwa ushamaliza mtaa mzima. Itakuwa mtaa mzima ushaoa na kuacha. Kisha yawezekana ikawa mwanamke mmoja tabia yake mbaya ukamwacha. Haiwezekani ikawa wote wanne tabia zao ni mbaya, mwema ni wewe peke yake. Yani wewe peke yake ndiye Sayyidina Abubakar ni Siddiq, waliobakia wote ni wanawake ambao hawafai. Haiwezekani. Hii ni nukta. Na kwa upande mwingine utakwenda kumkuta mwanamke, ukimuuliza ankuja umuozeshe, ukimuuliza yule binti, ehe, nipe kitambulisho chako, ukiangalia miaka yake kulingana na kitambulisho, pengine ndio na miaka 24 sasa. Wamuuliza wewe ni binti, ni bikra au ni mke mkuu? Kama mimi ni mke mkuu. Kisha mwenyewe akamwambia ustadhi, hii ndoa yangu ya 4, miaka 24 na hii ndoa yako ya 4. Wamuuliza, wakati ukiolewa ulikuwa na miaka mingapi? Akamwambia mimi nilikuwa na miaka 20 nikiolewa ndoa yangu ya kwanza. Yani tafsiri yake Bwana Seif ni kwamba mwaka wa kwanza aliishi na mume mwingine, Akapewa talaka. Mwaka wa pili akaishi na mume mpaka amfika miaka 24, mume mva ngapi? Mva 4. Mkadirie na huyu naye akifika miaka 35, sasa itakuwa mtaa mzima huu wanaume wote washawajua wako namna gani. Suali katika haya tunayoyazungumza, ni kipi kinachochangia? Kwa nini leo talaka zimekuwa nyingi? Kwanza ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaingia katika asbab, nataka tufahamu ya kwamba Uislamu au Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Adam alayhi salatu wassalam, Nabii Adam kama inavyozungumza tarikh, Nabii Adam akawa yuwajisikia upweke ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu akamletea Mama Hawa kupita kwa ubavu wake. Mama Hawa alipokuja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjaalia Mama Hawa awe ni kitulizo kwa Nabii Adam. Alimjaalia Mama Hawa awe ni mshirika katika maisha ya Nabii Adam. Na Nabii Adam alayhi salatu wassalam alipompata Mama Hawa alikuwa amepata kipumbazi ambacho alikuwa amekikosa huko nyuma. Na ndiyo ukimwangalia Nabii Adam, ukisoma katika baadhi ya vitabu, wakati akiwa peke yake katika pepo akitembea haoni mtu, yuwasikitika. Alipompata Mama Hawa akawa kuna mtu ambaye yuwazungumza naye, abadilishana naye fikra. Lakini kadari ya Mwenyezi Mungu ilipelekea kuwa Nabii Adam na Mama Hawa washuke katika ardhi, na kwa kushuka kwao katika ardhi iwe ni sababu yetu sisi kupatikana, na sisi ipatikaniwe ile izdiwaji, upatikaniwe ule mchanganyiko wa watu kuoana ili kizazi kiendelee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kwenye Qur'ani masala haya, alizungumza kwamba ni neema, lakini neema hii Mwenyezi Mungu akatueleza kwamba ni neema ambayo ni maakulatul maana, yani ni neema ambayo sisi leo twajua ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu ametupa neema hii. Mwenyezi Mungu miongoni mwa aya alizozungumza kwamba hii ni neema, Mwenyezi Mungu alisema katika Suratul Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Miongoni mwa miujiza ya Mwenyezi Mungu kwamba yuko, miongoni mwa dalili za kwamba Mola yuko na ameumba, Mwenyezi Mungu asema anja'ala lakum min anfusikum azwajan, ni kuwa amewaumbia nyinyi waume kupitia kwa wake zenu, amewaumbia azwajan, mbea, amewaumbia sampuli ya pili, au amewaumbia wake, litaskunu ilaiha. Miongoni mwa hikma, miongoni mwa mambo ambayo kwamba ameumba mwanamke kupitia kwa ubavu wa mwanamume, litaskunu ilaiha, ili nyinyi waume mupate utulivu kwa wake. Sasa kwanza hapa, ikiwa leo Qur'ani yatuambia ni tupate utulivu, nataka tufahamu kwamba utulivu huu tunaozungumza sio utulivu muakkata, ni utulivu muabada, si utulivu wa wakati. Utulivu wa wakati namaanisha vipi? Kwamba ni mke ambaye umemuoa akupe utulivu leo na kesho, kesho kutwa umemtoa katika nyumba. La, ni utulivu muabada, yule mke umuoe uishi naye siku zote, yule mke awe ni kipumbazi kwako, yule mke awe ni rafiki yako, yule mke awe ni mshirika wako katika maisha. Hii ni kwa upande fulani. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ili maisha ya mume na mke yaendelee, Mwenyezi Mungu aliweka vitu viwili. Kwanza ameweka mawadda, ameweka mapenzi. Mapenzi hutokea wakati gani? Aghlabia mume au mwanamume akimtaka mwanamke, au mwanamume akimuoa mwanamke, mwanamke akiolewa na mwanamume, zile siku za kwanza au miaka ya kwanza ni miaka ya mawadda, ni miaka ya mapenzi, ni kipindi ambacho mume akionacho ataka kumpelekea mkewe zawadi. Mume kila akizungumza neno mke wangu halimtoki Mdomoni, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Yani ufanya ni kama swala Bwana Sefu, yani yeye kila wakati mke wangu, mke wangu, na si vibaya kwa sababu ni mawadda, Mwenyezi Mungu amemtia mapenzi. Na mke naye kwa upande wake kila wakati mume wangu, mume wangu, ngoja nifanye hivi mume wangu akija afurahi, ngoja nifanye hivi, ngoja nijipambe hivi mume wangu afurahi. Yani kila mmoja yuwajaribu kumuonyesha mwenzake kuwa niko hapa kwa ajili yako. Mawadda haya huendelea. Mke kila siku yafikiria kupika chakula, mume wangu chakula gani akipenda, ili mara amuulize, mara mke mwenyewe aketi akreate mwenyewe, hebu acha leo mume wangu nimfanyie hivi, nimpikie chakula fulani, wacha leo nimtengezee juisi fulani, kwa lengo la kwamba mume afanye nini? Afurahi. Lakini hali huendelea, mawadda huendelea, kisha kuna kipindi kikifika, mawadda huanza kupungua, yale mapenzi huanza kupungua. Na Bwana Sefu wenyewe wasema, kabla sijaendelea mbele, miaka migumu ya ndoa ni miaka 7 ya kwanza. Ukitoboa kwenye miaka 7 ya kwanza, kuliko bakia mweza mkaishi mpaka mkazikana. Hii ndiyo hali. Miaka 7 ya kwanza ya ndoa watu wataonyeshana mahaba, kisha kuna mahali pakifika kila mmoja hutaka kumuonyesha mwenzake ubabe. Mume hutaka kumuonyesha mwenzake ubabe kwamba mimi najua kusema, najua kupanga, najua hivi hivi hivi. Na mke naye ataka kumuonyesha mumewe kuwa na mimi si kidogo, wewe kama wajua kupanga na mimi sitaki kupangiwa, wewe kama wajua kuact mimi sitaki kuaktiwa. Yaani kila mmoja ajaribu kumuonyesha mwenzake. Vijana siku hizi wanaita true colors, si ndio? Kila mmoja ataka kumuonyesha mwenzake zile true colors zake kwamba mimi niko hivi, kwa hivyo lazima uniheshimu. Lakini wenyewe wasema, waona hii miaka 7 hii watu wakisha kuonyeshana zile true colors zao mpaka wakimaliza, baada ya hapo watu wataishi, kwa sababu kila mmoja ashamjua mwenzake kwamba huyu akikasirika yuko hivi, akifurahi yuko hivi, hili lamkasirisha, hili lamfurahisha. Hii ndio hali ya maisha. Sasa mawadda kuna kipindi huja akaanza kupungua, na haswa mawadda huanza kupungua nyumba ikianza kuingiwa na watoto, kwa sababu tabia ya mwanamke, na si tabia mbaya, ni tabia ya kimaumbile. Kipindi ambacho yuko na mume peke wawili peke yake, ile akili yake yote, hisia zake zote, mawazo yake yote huwa yamemwelekea mume. Kukianza kuingia watoto katika nyumba, yule mwanamke hisia zake, akili yake na fikra zake hugawanyika nusu mbili, nusu ikaenda kwa mtoto, nusu ikaenda kwa mume. Sasa mume, hichi ni kipindi ambacho akiona hafanyiwi yale aliyokuwa akifanyiwa mwanzoni, huona mimi nadharauliwa. Kwa nini mwanzo ilikuwa nikiingia ndani ya nyumba nakuta nyumba imefukizwa, mbona leo haifukizwi? Mpe udhuru mke, kwa sababu kipindi kile mke hisia ashagawanya, nusu ziko kwako, nusu ziko kwa mtoto. Na hilo si jambo la kulaumiwa akaonekana kuwa ni mbaya, ni jambo la kimaumbile. Sasa kipindi mawadda yakipotea, Mwenyezi Mungu asema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Baadhi ya mufassirina wasema rahma sasa huja kile kipindi ambacho watu washaishi, washazoeana, mume ashamzoea mke, mke ashamzoea mume, watu washazaa watoto kuanzia ni wadogo mpaka watoto wamekuwa wakubwa, watu wameoana, maisha yalikuwa ya kupangisha, ni kijirumu kimoja, tena kijumba ambacho kwamba hakieleweki. Leo watu hawa wameishi mpaka wamefika mahali sasa wana kwao. Kipindi kile mawadda hupotea, lakini katika nyoyo hutawali nini? Hutawali rahma. Watu wakawa wasikitikiana, mume amuona mke wake, ndugu yangu huyu, mume amwangalia mke, hasa huyu nimeishi naye miaka 35 hii, nikisema namwacha leo maskini aenda kuanza wapi maisha? Hivi mwanamke ambaye ameishi miaka 35 ashazaa kwako bwana Sifu mpaka ammaliza, wampa talaka. Yeye ni tafsiri yake, wataka ende akaanza wapi? Wataka ende kwa nani katika miaka ile amchukue aishi naye? Na mke naye kimwangalia mume, hata kama mume mathalan alikuwa akimtatiza, lakini atafikiri sasa ndiye mume wangu, tumeishi miaka 30 mathalan, mpaka angalia leo twafanya harusi, tuwaozesha watoto wetu, angalia leo mpaka tunakuwa na vijana mabalighi wazima wa kiume na wa kike, angalia mpaka leo tumejenga, alhamdulillah tuko kwetu. Mke na yeye hutawaliwa na ile kitu nini? Rahma.
Rahma inapotawali Bwana Seif, haimaanishi ya kuwa mume ni perfect, wala haimaanishi kuwa mke ni perfect. Kila mmoja huwa ana kasoro zake, lakini nyoyo wakati ule sasa zimefika mahali pa kuhurumiana, mahali pa kusikitikiana. Kwa hivyo asli, ndugu zangu mnaonisikiliza, asli ya ndoa katika Uislamu kulingamana na aya hii na aya nyinginezo zilizomo ndani ya Qur'an ni kwamba watu wakioana ni waishi mpaka wahitimishane. Watu kuhitimishana kwao ni mmoja amzike mwenzake. Lakini kuna kitu hapa nataka tukiangalie. Wakati mwingine Bwana Sefu, tabia huwa hazishikani. Hazishikani vipi? Mimi nimezaliwa katika bia yangu, mimi nimezaliwa katika nyumba fulani na babangu na mamangu. Wakati waliponilea mimi nimekulia na tabia fulani, na yule mke ambaye naenda kuoa na yeye amekulia nyumba tofauti. Hatukulelewa nyumba moja, kila mmoja ameelewa kwao, na yeye kule alikotoka babake na mamake wamemlea kwa malezi fulani. Kisha mimi na huyu mke tumekuja tutanganyika tukae pamoja. Ni moja kati ya mawili, ima tabia yangu na yake zitachukuana, tutaishi kwa amani, au tabia yangu na yake hazitochukuana, mimi itakuwa tabia yangu iko mashariki, yake iko magharibi. Ni moja kati ya mambo mawili ikiwa tabia hazishikani. Ima ni mmoja ateremke chini amwache mwenzake awe juu, au kama wote wawili hawawezi kuteremka chini, ndio talaka itakuja. Tuaja pale pale, kwa nini talaka zimekuwa nyingi? Narejelea haya maneno. Watu leo wameoana na kila mmoja ameishi katika nyumba yake, kila mmoja na tabia yake, kila mmoja amelelewa na malezi yake, kila mmoja amesoma kivyake, kila mmoja ana fikra zake. Watu hao wanapokutana, ima tabia ziafikiane. Zikiafikiana, tafsiri yake ni kwamba alisemalo mume mke hewallah maridhia, alisemalo mke mume hewallah maridhia. Wenyewe waketi wakapanga, mume yuajua hili mke wangu hataki, mke yuajua hili mume wangu hataki. Watu waishi, kila mmoja amemridhia mwenzake. Watu wakiwa katika hali hii, watu wataishi vizuri. Lakini wakati mwingine watu tabia haziafikiani. Mimi tabia yangu, nimekwambia tabia yangu mimi ni ya upande wa mashariki mathalan, mke wangu tabia yake ni upande wa magharibi. Sasa tukijaribu hapa kuchanganya hizi tabia mbili, ni moja kati ya mawili. Ima ni mimi mwenye tabia ya mashariki nikubali kumchunga huyu mwenye tabia ya magharibi, ina maana ile umashiriki wangu niupeleke wapi? Niupeleke chini, umagharibi utawali. Au ni huyu mke ambaye yeye tabia yake ni umagharibi, akubali yeye kusalim amri, mimi kimashariki, mimi nimpelekee kimashariki mashariki, tutaishi. Lakini kuishi huku ni kwamba mmoja yuamvumilia mwenzake. Ikiwa hakuna ambaye yuko tayari kushuka chini, hapo ndio hutokea nini? Sababu au hutokea watu kuachana. Na ndiyo maana katika jumla tutakokuja kuyazungumza kwa nini leo talaka zimekuwa nyingi, tutakuja kuzungumza ya kwamba miongoni mwa sababu ni tabia kutoafikiana, tabia kutoingiliana. Kila mmoja ameingia katika nyumba na ameingia na sheria zake. Mimi kabla sijaoa mathalan, babangu ashaniita au mamangu au ndugu zangu au jamaa zangu, washaniambia sikiliza, wewe Muhammad ukiingia katika nyumba, wewe ndiye boss, wewe ndiye mwenye kuamrisha, wewe katika nyumba ndiye kichwa. Wewe ukisema mke simama asimame, ukimwambia mke aketi lazima aketi, ukimwambia simama na mguu mmoja lazima asimame na mguu mmoja, ukimwambia kichwa kielekeze hivi lazima kichwa kielekezwe hivi. Kwa hivyo mimi nimeshibishwa fikra ya kwamba mimi nikiingia katika nyumba ni oda, na mke ni lazima afanye nini? Afuate zile oda zangu. Na mke naye kule amekwenda akaambiwa na mamake au na ndugu zake, dada zake, wakamwambia sikiliza, wanaume wa siku hizi mva noma, kwa lugha za leo, mva nyama, usikubali akakufanya kiti, usikubali akakufanya mtumwa wako. Akikuletea umang'aa muonyeshe umang'aa, akikufanyia hivi. Sasa mimi nimekuja na amri, mke amekuja na amri, maisha hayatakwenda. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu ambao tufuatilia kipindi hichi, swali ambalo leo twajiuliza katika kipindi chetu, kwa nini talaka zimekuwa nyingi?
Kabla hatujakwenda katika mapumziko, nataka nigawanye haya maudhui kwa vipande hivi ili tukirudi inshallah iwe ni rahisi katika kuendelea. Sababu za watu kuachana hazina njia moja. Hapana. Kuna sababu ambazo mume huwa ndiye chanzo. Mpaka mke ukimuuliza mbona umeachwa, kwamba mimi sijui. Wengine maskini ukimuuliza mbona umeachwa, kwambia ustadhi riziki inkwisha. Yeye ni maskini hata hajui sababu, akwambia ustadhi riziki, maana amejitahidi kumtii mume lakini mume kichwa maji. Wakati mwingine sababu huwa zinatoka kwa mke. Mume maskini ana hamu ya kuishi na mke, lakini mke ndiye huyo tunayezungumza, amekuja tayari antwalishwa darasa zima nyumbani. Kwa hivyo ankuja na lazima darasa lake lisikizwe na lipitishwe katika nyumba. Wakati mwingine sababu za kuachana hutokea kwa wazazi. Wakati mwingine, Bwana Sefu, mimi nataka kuishi na mke wangu na mke wangu yuanitaka, hasikii haoni, lakini mama mkwe, astaghfirullah alazim, yani utasema shekhe ameolewa yeye katika hiyo nyumba. Amri hata wewe mume shekhe huwezi kuzitoa. Binti lazima msikize mamake wakati mwingine, asipomsikiliza kwenda kuapizwa. Kwa hivyo wakati mwingine sababu za watu kuachana huletwa na wazazi, na haya yote tutakuja kuyazungumza bitafsili inshallah. Wakati mwingine asbabi hazitoki kwa mume wala kwa mke wala kwa wazazi, hutoka kwa wanafamilia, shangazi, mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba. Wakati mwingine sababu hutoka kwa marafiki. Wale marafiki ambao ndio wangu mimi wanieleza nini? Kwanza swali ni marafiki wa sampuli gani? Ikiwa Bwana Sefu mimi nina mke, halafu rafiki yangu mkubwa ni mtu ambaye hana mke, wewe watarajia shekhe ataniambia nini yule? Mimi leo nina mke, rafiki zangu wote hawana wake, wameacha wake, na waona wadanga tu, yule apiga huku, yule yuko huku, yule. Wewe utakunambia ikiwa wale ndio marafiki zangu, mimi nitakuwaje kwa mke wangu? Sina mimi nitachukua madhhabi ya kwamba wewe toka, mwingine ataingia. Sasa hizi ni asbabi ambazo inshallah tutakaporudi tutakuja kuzungumza moja baada ya nyingine, hata kama ni kwa ufupi, ili tuone kwa nini leo talaka zimekuwa nyingi. Lakini pia mbali na kuzungumza ugonjwa, tujaribu kila ugonjwa tukiutaja, tujaribu kuutafutia dawa. Tukizungumza sababu ambazo hutokea kutoka kwa mume, pia tuone ni mambo gani ambayo mume akijaribu kushikana nayo ndoa itaendelea kudumu. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie kila la kheri wal afwa. Shukran sana ndugu yangu Bwana Seif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tukizungumza kabla ya mapumziko mambo ambayo kwamba ni ya kijamii na yamefungamana na maisha yetu, na masala yenyewe ni sababu za talaka kuwa nyingi. Katika jumla tulioyazungumza hatujatoa sababu au hatujakwenda katika sababu mubashara, lakini tumemalizia na kutaja ya kwamba mara nyingine talaka huwa chanzo ni mume, wakati mwingine talaka chanzo huwa ni mke, wakati mwingine huwa ni wazazi, wakati mwingine ni wana familia, na wakati mwingine huwa ni marafiki. Kuna asbabi nyingi ambazo ulamai wamezitaja katika vitabu ambazo hupelekea takriban watu kuachana, na nyingi katika sababu hizi ambazo tutaanza kuzitaja insha Allah, nyingi katika sababu hizi zaingiliana. Yani zaingiliana twamaanisha za mhusu mume na za mhusu mke, na wakati mwingine sababu hizi huja kipindi ikawa za mhusu mume peke yake, lakini ghaliban ni asbabi ambazo huchangiwa na wote wawili kati ya mume na mke, mpaka mwisho ikapelekea watu kuachana katika ndoa yao. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie ndoa zetu zidumu. Miongoni mwa asbabi ambazo huchangia watu wakaachana, na sababu hii ni sababun raisiyun, ni sababu ya kimsingi, ni suul ishra, tangamano baya. Tangamano baya twamaanisha nini?
Mume aishi na mkewe lakini hatangamani na yeye vizuri. Mke yuaishi na mumewe lakini hatangamani na yeye vizuri. Ni nini maana ya tangamano zuri? Nikizungumza tangamano zuri, naomba nifahamike, sizungumzii kwamba mume ni mkali. Ukali kila mtu akiudhiwa hukasirika. Nikizungumza tangamano ambalo kwamba ni baya, sizungumzii masala ya kwamba labda mume wangu amekwenda akaoa mke mwingine. Ingawa hii nukta mwisho nitaka kuja tuizungumza kwamba kuna mafuhumi ya kimakosa kwetu sisi katika kuoa mke wa pili ambayo ndiyo tunaodanganyana nayo katika mitaa yetu. Lakini twazungumza suul ishra kwamba ni mtu ambaye tabia yake ni mbaya. Tabia yake ni mbaya kiasi cha kwamba yule mwenzake amejaribu kumvumilia katika ile tabia mbaya, ameshindwa kumvumilia katika hali kama ile. Kwa hivyo mume amempata mke ambaye tabia yake ni mbaya. Kwa lugha ya leo tuseme ni mume ambaye ala sabili almithal ni mume ambaye ni mume ambaye ana tutumie lugha hii, ana mkono. Yani yeye kitu kidogo tayari ashindwa mkono yampiga mke. Iwe hata kama ni sababu ndogo, yani mke amepika kile chakula chumvi imezidi kidogo siku hiyo kwa bahati mbaya, au pengine mke amepika chai kwa mfano siku ile sukari kidogo imepitiliza, basi mume siku hiyo ashapata sababu ya kumpiga mke. Wewe ni mtu wa israfu, mimi naeka mapeni hapa, wewe kazi yako ni kuchukua. Leo basi inaitakuwa sababu kubwa hiyo, mpaka atampiga. Basi yule ambaye ni sahali, yani hakumpiga, atamtukana mke kwa kosa gani ndugu yangu? Kwa kosa tu la kwamba leo sukari imezidi au pengine chumvi imezidi. Atamtukana matusi ya nguoni, atamswanif, ata mpaka binti ya watu maskini roho imejikuta hana raha, yuwasikia dhiki dhiki dhiki, kwa sababu tu jambo ambalo kwamba lau ungelilinyamazia lingelikuwa limepita cha mbele cha Waarabu mara murural kirami, lingelikuwa limepita kama namna watukufu anavyopita. Hakuna jalaba, hakuna mayowe, hakuna sauti, kwa sababu ni kiumbe na yeye mkono hupitilizika. Wakati mwingine aweza akafanya jambo mkono ukapitilizika. Kwa hivyo kama kumepitilizika, ni wewe umwambie tu, leo chumvi nzidi, leo sukari imezidi, chai ikiwa na sukari nyingi namna hii mimi huwa yanishinda. Kuna lugha kama hizi ambazo mtu ukishakuzungumza yeye mwenyewe hujua kwamba leo kuna kitu ambacho si cha kawaida kimefanyika. Na ndio utamwona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama hadithi ya Anas inavyozungumza, Mtume Muhammad akiekewa kitu, kama amekipenda hukila, kama hakukipenda huacha, lakini hashambulii. Kwa hivyo sababu ya kwanza ndugu zangu ni sababu ambayo wenyewe wasema ni suul ishra. Na tukizungumza suul ishra, hii ni sababu ambayo kwamba wakusanyika wote, mume na mke sote, ikiwa mtu tabia yake ni mbaya, mmoja atashindwa kustahimili na atashindwa kuishi na mtu kama yule. Kwa sababu ndugu zangu, Uislamu ni tabia nzuri, na mtu akiona tabia nzuri atajua namna ya kuishi na mke. Ni nini maana tabia nzuri? Tabia nzuri maana yake ni kujua kila kitu ukiweke wapi, kila kitu ukiweke mahali gani. Hiyo ndio tabia nzuri. Tabia nzuri ni kujua kila mtu kuishi naye. Tabia nzuri ni ukimuona mtu ambaye ni mkali kupitiliza, wewe wajua huyu mtu mkali, mimi nitaishi naye vipi mpaka tuelewane. Ukimuona mtu ambaye ni mroho, akiona chakula jicho lishamtoka, hana amani, wewe wajua huyu mroho nikiketi naye mimi wakati wa kula lazima ni ili tupendane, lazima yale manofu manofu manyama manyama yote namsukumia yeye. Shekhe, kula kula, yani si kwamba wewe hutaki, wataka, lakini ndio ile watafuta ule urafiki wenu udumu. Hii ndio tabia nzuri. Tabia nzuri ni ukipambana na mtu ambaye kwamba ni mvivu, atakafanyiwe kila kitu, yani ikiwezekana hata kula pia alishwe, yeye anketi tu hana la kufanya, wewe ukajua kwenda na yeye mpaka mkaa mwaelewana. Na ndiyo Mtume akasema salawatullahi wasalamuhu alaihi, akasema Mtume, mudaratu nnasi sadaqa. Kule kujua kwenda na watu, kujua kwenda na watu ni hivi tunavyozungumza. Kwa sababu ndugu zangu, hawa watu Tabia zao ni kama wanyama. Hawa watu sote tabia zetu ni kama wanyama. Sizungumzi lugha ya kutukana, lakini nazungumza na maanisha hivi. Kuna watu ambao tabia zao ni tabia za simba. Kuna watu ambao tabia zao ni tabia za nyati. Kuna watu ambao tabia zao ni za ndovu. Kuna watu ambao tabia zao ni za kondoo. Kuna watu ambao tabia zao ni za ng'ombe. Kuna watu ambao tabia zao ni za fisi. Yaani sisi binadamu ukiketi kwa makini ukituangalia tabia zetu, utatukuta tabia zetu zimegawanyika. Ni mtu natembea nimevaa kanzu na kikoti changu, lakini lau waniangalia tabia utasema huyu Ustadh Muhammad huyu tabia yake yeye na paka hawana tofauti. Ndio kimaumbile. Sasa ili wewe ndugu yangu uweze kuwa wapata sadaka kila siku, ni uitumie hadithi ya Mtume, mudaratu nasi sadaka. Kule kujua kwenda na watu na kuishi na watu ni sadaka. Na ukishakuwa na mudaratu nasi, yule mke akiingia katika nyumba utamwangalia, mke wangu ni hivi, mke wangu ni hivi. Ukijua kwenda na yeye, hiyo ndio husnul khuluqi. Na kutojua kwenda na yeye au mke kutojua kwenda na mume, hiyo ni katika suul ishra ambayo hupelekea fi akhir almatafi watu wakaachana. Miongoni mwa sababu ambazo kwamba huchangiwa na wote wawili ni taghlibu ahadi zawjaini maslahatahu alfardiyya. Ni mmoja kati ya mume na mke au wote wawili, kila mmoja yuangalia maslahi yake. Bwana Sefu, tukubaliana ya kwamba watu wakishakuoana huwa wamekuwa kitu kimoja. La mume ni la mke, la mke ni la mume. Katika ndoa, Bwana Sefu, ninavyosikia watu wakisema ni kwamba katika ndoa hakuna siri kati ya mume na mke. Yaani mimi sina vitu ambavyo ni vyangu mimi, mke wangu hafai kuvijua. Hasa kama hafai kuvijua, ilikuwa kwa nini awe mke wangu yule? Ili yule mke wangu awe ni mke wangu, ni lazima mimi na yeye tuwe twashirikiana katika mambo biljumla. Yaani mke wangu ajue yangu mimi bitafsili na mimi nijue yake yeye bitafsili. Lakini ikiwa mke wangu ana mambo ambayo kwamba ni siri zake, yani husu mimi, na mume naye ana mambo yake ni siri zangu, yani husu mimi, ndoa kama ile haitadumu, kwa sababu kila mmoja atafika mahali atakuwa yuangalia maslahi yake. Ikifika mahali ikiwa mume hafanyi mambo ya nyumbani kwa kuchunga maslahi ya mkewe na yeye mwenyewe, yuwafanya kuchunga kwa maslahi yake yeye. Nitumie lugha ya mtaani kidogo Bwana Sefu, kwa sababu ndio ulimwengu tunaoishi nao. Yaani mume yuwajifanyia kwa lugha leo kwa raha zake yani, na mke naye yuwajifanyia kwa raha zake, hafanyi kwa kumtunga mwenzake. Taglib almaslaha, ndoa kama ile haidumu. Na katika taglibu almaslaha, chini yake hapa hutokea baadhi ya vitu. Kwa mfano, hutokea ile alanania. Alanania ile umimi, sijui kizungu mhitaji nyinyi, sijui selfish, sijui, lakini ule umimi, kila kitu mimi, kila kitu mimi, hakuna sisi. Ishawana, ni kama ile aya ile, ana khairu minhu, ana khairu mimi na waona hichi kilima cha mimi hichi nani Bwana Sefu, ni kilima kibaya, popote kinapoingia huvuruga. Kwa sababu al-ananiya ni kwamba wewe waangalia maslahi yako wewe, huna dharura na kuangalia maslahi ya mtu mwingine, afe afufuke, aishi asiishi, potelea mbali, maadamu mimi yangu yameninyokea, yangu yaniendea sawa. Kwa hivyo likipatikana hili la kwamba kila mmoja yuangalia maslahi yake, likipatikana hili la kwamba kila mmoja yuangalia anania, ndoa kama ile Bwana Sefu haiwezi kadumu. Na leo ukiangalia katika wanaoshtaki kwamba mimi na mume wangu hatuelewani, ima utakuta ni suul ishra, hawaishi vizuri, tangamano lao si zuri, au utakuta ni al-ananiya na taghlibu ahadi zawjaini maslahatahu al-fardiyya. Yani utaona kila mmoja yuwavuta kamba upande wake, kila mmoja yuangalia maslahi yake yeye. Sasa ilipokuwa kila mmoja yuivuta kamba upande wake, ile kamba mwisho imekatika. Ilipokatika kila mmoja akaangalia maisha yake. Na Bwana Sefu, mimi kabla sijaendelea katika sababu za watu kuachana, mimi huwa sisikitiki watu wakiachana sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema hivi, wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saati, mume na mke wakiachana, kila mmoja Mwenyezi Mungu atamruzuku min saatihi, kwa ukundufu wake. Kwa hivyo mimi nikimwacha mke nisiende nikafikiria kuwa atakufa na ndaa. Kwani Mungu anaye kwamba yaniruzuku mimi? Hawezi kumruzuku yule mke. Mungu atamruzuku na yule mke kule asende akatangaza akasema alikuwa yuishi na nyota yangu, sasa ni hata tutamuona. Nikishuka kimaisha baada ya kumwacha mke, tafsiri yake ni kwamba ilikuwa nimeandikiwa nishuke, si masala ya kwamba hey, waona nyota yangu ile ndio maana kwa king'ara ameniacha, mwache ataona. Lugha zetu ambazo mara nyingi tunazizungumza. Qur'ani yasema wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min saati. Kwa hivyo watu wakiachana, kwa lugha leo kwamba riski imeisha, si tatizo. Yule mume kule anakoelekea kuna wanawake ataoa, na huyu mwanamke kule anakoelekea kuna wanaume atamuoa. Chambele cha wenyewe wasema hakuna mwanamume ambaye yuwakosa mke wala hakuna mwanamke ambaye yuwakosa mume. Lakini athari, kinachosikitisha, kisha waangalia watoto ikiwa wamezaa, angalia watoto wanavyohangaika katika mivutano ya wazazi. Yule asema hivi, mtoto maskini hajui amfuate nani. Huyu asema hivi, hajui amfuate nani. Mwisho mtoto yuwakulia na tabia mbaya ngumu, ambayo kwamba kisha wazazi huja wakajiuliza, wewe umefuata nani? Kumbe chanzo cha tabia ile ya mtoto ni kwamba nyinyi mwenyewe hamkuweza kumlea vizuri. Kila mmoja alikuwa muonyesha mwenzake ubabe. Kwa hivyo tumesema sababu ya pili ni kila mmoja kuangalia maslahi yake na masala ya umimi. Sababu nyingine miongoni mwa sababu zinazopelekea watu kuachana ni alghadhabu wa sur'atul infial, hasira nyingi na kuwa mwepesi wa kuchukua zile action. Hasira yani kuna watu Sefu akikasirika, kuna waume wakikasirika, hata mume akapiga magoti hata mke akapiga magoti akatambaa, mume wangu basi yaishe tuishi. Hapana, leo utaona. Jamani, yani kuna mambo Sefu, wallahi mambo ya kusikitisha. Hebu muangalie mtu ambaye akuomba msamaha mpaka ankupigia magoti, ni dhilali kiasi gani? Yani ule mtu leo ameamua kujiteremsha chini kiasi gani mpaka mtu akupigia magoti ya kutafadhali na kuomba, basi bana, mimi nimekosea, nisamehe, haya mambo yaishi, bado mimi nina hamu ya kuishi na wewe, mimi sioni mtu mwingine wa kuishi na yeye. Lakini wewe kipindi kile hata kile kishipa cha ubinadamu hakikupigi. Sasa ndio yale majadi yako na maruhani wazidi kupanda, utanitambua leo wewe mpaka ufanye alghadab wa sur'atu linfial. Kwani ukimsamehe wakati ule kuna shida gani? Ameomba msamaha, mpe nafasi nyingine. Nani ambaye hakosei? Qur'ani yasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, nyinyi waume hampendi kusamehewa? Ikiwa nyinyi mwapenda kusamehewa na Mwenyezi Mungu, kwa nini nyinyi muwe wazito kuwasamehe watu wengine? Alghadab. Na ndio yule bwana aliyekuja kwa Mtume akamwambia Mtume, niusie ya Rasulullah. Mtume amwambia la taghlab, maneno mawili tu, la taghlab, usikasirike. Yule bwana alichukulia tambo maneno marefu. Yule bwana akaona mbona mawili hayanitoshi haya, akamwambia Mtume zidni, niongeze mengine mbali na haya mawili. Mtume akamwambia tena la taghlab, usikasirike. Yule bwana akaona basi ni haya mawili tu. Akamwambia Mtume niongeze jingine. Mtume akamwambia la taghlab wala kaljanna, usikasirike, na ukiweza kumiliki hasira zako wewe utakuwa mtu wa peponi. Hii bwana Sefu haimaanishi ya kwamba ukikasirishwa ndani ya nyumba usikasirike. Kwani wewe binadamu namna gani? Ukikasirika utakasirika, lakini wakati ukikasirika akili yako ifanye kubwa zaidi kuliko hasira zako. Yani mimi nimekasirika, lakini hasira zangu zisitawali akili yangu mpaka ikawa nafanyika mambo sasa ambayo hata mtu mwingine akisikia ataona huyu naye anzidi huyu. Kwa hivyo alghadab. Na leo maal asafi shadid, ndoa nyingi zinazovunjika asili yake ni hasira. Hasira ambazo lau watu wataombana msamaha, watu wangelikuwa wameendelea kuishi. Katika maisha yetu bwana Sefu, leo neno shukran na neno samahani hakuna katika majumba yetu.
Waona hivi sasa, mathalan Sefu, umetoka urudi nyumbani baada ya kumaliza kipindi chako, warudi nyumbani ukapita kwenye hoteli fulani hivi ukaona kitu kizuri, ukasema hichi chakula mke wangu akipenda, au ukapita dukani ukaona nguo fulani nzuri, ukasema mashallah, hii mke wangu nikimnunulia atang'ara. Basi wewe umeinunua kwa hamu zote, uipeleka ndani ya nyumba, wewe ukaipeleka ukamwekea, akiangalia akwambia, basi tabu zote hizi kumbe ni hii. Unajua hakuna kitu kizuri kama dhauq. Dhauq ni kwamba mimi naweza nikaona hii nguo nzuri, lakini nikimpelekea mke wangu asione nzuri. Sasa mke wangu kwa kuwa mimi dhauqi yangu nimeiona ni nzuri, yeye ameiona si nzuri, usawa ni aangalie mustawa wangu. Nikipeleka na mume wangu shukran, wallahi nguo nzuri nimeipenda. Kisha kwa kuwa mimi nimeipenda, aivae mara kwa mara. Yeye haipende, lakini nataka ujue Bwana Sefu, si kwamba yeye yuaipenda lakini yuaifanya kwa sababu gani? Wewe mume umeiona nini ni nzuri, na mke na yeye na mume naye namna hiyo hiyo. Mke, kuna wanawake mashallah makarimu, mke amekwenda akaona mashallah hii fulani amfahamu mume wangu nzuri, amekuletea wewe hukuipenda mume, lakini Waarabu wasema jabran lilkhatir, ili bongo lake uliunge aone kwamba hichi kitu amekithamini, ivae ile fulana, mshukuru, mwambie mashallah. Sasa katika majumba mambo mawili yanakosekana, neno shukran hakuna na neno afwan hakuna. Neno ahsanta limepotea, neno samahani,
Mushkilati zaujia.
kutangaza matatizo ya ndani ya nyumba. Leo maal asafi shadid, Bwana Sefu, wewe na mkeo mkitofautiana kidogo ndani ya nyumba, basi mpaka ikifika, mmetofautiana usiku, mpaka ikifika saa 4 asubuhi, wazazi na wazazi pengine hawako pale mtaani, wako mbali, washapata habari kwamba jana wewe na mke wako mlitofautiana. Watu wa mtaani, manake kila amuonaye Sefu ni mtu nave anifanya hivi, amuona. Yani tumefika mahali matatizo ambayo twaweza kuyasuluhisha sisi ndani ya nyumba twayaalikia watu, twayafanyia zefe. Sasa kila anayepata ile salamu, anayesikia yale mambo, akija huja na ushauri wake. Mume huja na ushauri wake, akasema nani hule humpigia simu ankufanya hivyo, wangoja nini? Chukua vyombo utoke. Yule mwingine ankufanya hivyo, usikubali. Labda hapa ndugu zangu, tutoe mwelekeo wa Qur'an. Bwana Sefu, si kwamba watu wakiteta matatizo kama imeshindikana kuyasuluhisha kwamba hafai kutoka nje, lakini matatizo yakitoka nje yaenda kwa nani sasa? Qur'ani yasema hivi, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqi llahu bainahuma. Ikiwa tuogopea mume na mke kuachana, matatizo yao yamekuwa mengi, Mwenyezi Mungu asema nyinyi wa familia ya mume tumeni mtu mmoja, na watu wa mke watume mtu mmoja kwenda kusikiliza. Angalia Qur'ani yasema min ahlihi, katika jamaa za mume ende mtu mmoja. Qur'ani yasema min ahliha, katika jamaa za mke ende mtu mmoja. Kisha Qur'ani ikaja na shart. Mwenyezi Mungu asema in yurida, wakiwa wataka. Nani wanaotaka? Dhamiri hapa yurida yarudi kwa mume na mke au yarudi kwa hawa hakamani, hawa watu wawili wanaotumwa. Kuna ikhtilafu katika tafsiri. Kuna wanaosema in yurida islahan, ikiwa mume na mke wataka kutengeza, wataka kuishi, basi yuwaffiqillahu, hiyo ndio jawabu, Mwenyezi Mungu atawatilia taufiki, wataishi. Baadhi ya mufassirina wengine wasema in yurida, ikiwa wale hakamani, wale waliotumwa, ikiwa lengo lao ni kusuluhisha, basi Mungu atatia taufiki, watasuluhisha. Tafsiri yake Bwana Sefu ni kwamba matatizo ya mume na mke yatakikaniwa yazungumzwe na watu ambao lengo lao ni watu waishi, ndio ile yuwafiki, ile taufiki ipatikane. Lakini Sheikh Sefu, wewe unkuja kwangu mimi mwenyewe nataka wewe na mkeo muachane, na familia ya mke nayo imemtuma mtu ambaye Tangu mwanzo nia yake ni waachane. Ile yuwafiki ambao ndio jawabu ya in haipatikani, wataachana. Kwa hivyo ni sharti tuangalie vitu kama hivi. Kueneza matatizo ndani ya nyumba si suluhisho. Na nataka niwaambie wanandoa wote, nikianza na mimi mwenyewe kwa sababu ni mmoja katika wanandoa, na ndugu yangu Bwana Sefu najua yeye pia mwanachama mwenzangu. Hakuna nyumba isiyokuwa na matatizo. Hakuna familia isiyokuwa na matatizo. Mimi ninayezungumza Muhammad Ali niliyoko hapa na mashakili yangu. Bwana Sefu ambaye uko katika idhaa kwa upande wa pili, wewe pia una mashakili yako ndani ya nyumba, na mwingine anayetusikiliza na mashakili. Kila mmoja nyumba yake ina matatizo. Tutatofautiana ukubwa na udogo, tutatofautiana namna ya kuyasuluhisha. Sasa matatizo ukiyasambaza, ukiyafanya kama ambaye ni credit, sambaza credit zile, kila umuonaye wamwambia, kila umuonaye wamwambia, si suluhisho. Ukisambaza matatizo yako na mumeo, ukisambaza matatizo yako na mkeo, subiri talaka itatokea. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba huchangia ni almushkilatul maadiya, tatizo la kiuchumi. Leo Bwana Sefu, tukubaliane kwamba waume kwa kiasi fulani tumekuwa hatuwajibiki ndani ya majumba. Yani mume nimeoa mimi, lakini mke wangu hajui shilingi yangu, mke wangu hajui sumni yangu, mimi kila siku sina, naitwa sina tu. Sasa mume wangu wewe kila siku warauka wewe. Wewe watoka kuanzia saa 12 au saa 11, warudi hapa saa 2 au saa 1. Mvipi? Mambo si mazuri. Mimi nitakubangaiza hakuna. Basi hata kama, lakini watu hubembelezana. Wewe ambaye wasema huna Bwana Sefu, kwenye kila siku unamgokaa wala na huli kipakti kimoja wala vipakti takriban vipakti vitano, vipakti sita, na kila kipakti shilingi 50. Na ukila mgokaa hutaki uule kwa takswiri, wataka vitu vyote vinkamilika. Sijui hapa kuna hichi, hapa kuna hichi, hapa kuna hichi. Zile 300 ambazo wewe waziona ya kwamba ukazifanyia mgokaa na mke ndani ya nyumba hana pesa, lau wampa mke, mke ategemea kuzibambanya. Na najua Sefu wania utaamini nikikwambia kwamba wake zetu wajua kubambanya maisha wakipenda. Yeye ni mke kama yakupenda, wallahi mwache shilingi 200. Si yakupenda? Basi hii 200 mwambie mke wangu mimi nakuachia hii 200 sina kitu. Na ndani ya nyumba hakuna stoki. Basi mke waona hii 200 hii ataipiga hesabu, atajua afinye wapi, akamue wapi, atajua apunguze nini, afanye nini. Lakini ukija katika nyumba ankupikia chakula kizuri mpaka utashangaa, ni zile 200 zangu hizi. Sasa usije ukasema 200 za mtosha, hazitoshi. Yuwa kubambanya kwa sababu yuwa kupenda. Na ndiyo maana ile 200 yako yuwaichukua kaibambanya kaiswarifu mpaka hapo hapo mukapata mukala na watu alhamdulillah wakashukuru, maisha yakaendelea. Sasa wamwachia mke 200 na nyumbani hakuna stoki, maisha ni haya tunaoyaona, kila kitu kimepanda. Wamwambia mke mimi sina mapeni, lakini wakati huo huo wewe katika vikao vyote vya starehe wewe hukosekani. Ni lugha ambayo kwamba ni ghairu maaqul. Kwa hivyo ni almushkilatul maddiya. Kisha kuna tatizo jingine Bwana Sefu, tadakhulul ahli, kuingilia wanafamilia. Kuingilia wanafamilia na maanisha ya kwamba wazazi wanapowaozesha watoto wao, wewe wa kiume wawe ni wa kike, wawape nafasi waishi. Isiwe mama mkwe kila siku asubuhi kiguu na njia nenda kwa mtoto wangu. Isiwe baba mkwe kila siku kiguu na njia nenda kwa baba mkwe wangu. Wapewe nafasi watu waishi. Wala haina maana ya kwamba mkiwapa nafasi waishi kwamba nyinyi hamwapendi, la, lakini wapeni kila mmoja aridhike na tabia ya mwenzake. Lakini linapotokea suali la kwamba watu wameoana, mama mkwe ataka amkontroli binti yake akiwa yuko nyumbani kwake, mama kemume au baba kemume ataka amkontroli mtoto wake wa kiume. Yani nipige mfano wa zaidi, mimi si nimeoa, sasa oda zangu zote nasipokea kwa babangu. Huyo mkeo mwambie afanye hivi, huyo mkeo mwambie asifanye hivi, huyo mkeo. Ushaona?
Au oda nachukua kwa mamangu. Mamangu ndio ananiambia mkeo ni hivi, mkeo ni hivi, mkeo ni hivi, mwambie hivi, mwambie hivi. Au kwa upande mwingine mke wangu yuachukua oda kutoka kwa nani? Kwa mamake. Sasa hii ndoa itadumu vipi? Tadakhulul ahli. Wakati mwingine baba na mama huchangia watoto wakaachana. Hata nakumbuka juzi niletwa na kesi, binti anambia, ankuja na mumewe, anambia ustadhi, mimi namtaka mume wangu kuishi naye, lakini babangu asema na mamangu, ikiwa mimi sikuondoka kurudi kwao, huyu mume aniache kwa lazima, basi mimi sina radhi yao, na nkikanaga nyumbani watanipiga. Sasa ikawa nauliza, tatizo ni nini? Binti asema kwa kiasi ninachojua mimi ustadhi, ni matatizo tu ambayo tukikaa tuweze tukayasuluhisha, si matatizo ya mimi kutolewa kwa mume. Huyu mume tunzaa watoto watatu, lakini baba ni lazima mimi nitoke katika nyumba nirudi nyumbani kwake. Sasa binti mpaka anza watoto watatu, lakini wewe baba au mama una lazima uingilie ndoa ambayo binti yako mwenyewe ameridhika. Nataka nizungumze kitu kingine Bwana Sefu. Kuna wanawake ni mardhia. Kuna wanawake ni mardhia. Yeni akipigwa na mumewe he wallah. Mume akimweka na njaa he wallah. Mume asimulia nguo suku he wallah. Kuna wanawake tabia hiyo wanayo. Yani yeye maadamu nimestirika alhamdulillah, nimeolewa alhamdulillah, kuliko bakia Mungu atajua yeye, mume wangu awe hivi awe hivi, mimi sitaki kujua hiyo. Aliyeridhika nani hapa? Si ni mke? Si ameridhika na yale maisha? Mwenyewe akipewa shilingi 50 akiambiwa ni kuanzia asubuhi mpaka jioni na kubakia chenji. Mwenyewe si ameridhika kwamba kila siku akipewa shilingi 50 hapo hapo atabambanya asubuhi, mchana, usiku, na ikifika jioni atarejesha chenji hata kama ya shilingi 5. Mume wangu chenji yako iliyobakia na hii shilingi 5. Kama ameridhika binti yangu kwa mfano, binti yangu. Sasa mimi nitakufanya nini? Nitakuingilia nini sasa? Si binti yangu mwenyewe ameridhika na hiyo shilingi 50. Kama ameridhika, wacha aendelee na maisha yake. Siku atakaposema jamani basi shilingi 50 50 zinichokesha, makaa kilo moja ni hivi, nikitaka kununua hichi unga kilo moja ni hivi, hii pesa. Sasa nitauliza, shekhe, kuna mwacha mkeo shilingi ngapi? Namwacha shilingi 50. Baba nawe. Huu leo ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa shilingi 50. Lugha kama hizo. Lakini binti mwenyewe ameridhika. Mimi nitoke huko, nitoke madrasa mbio na kanzu yangu, nenda nyumbani kwa binti yangu. Hebu nieleze, huyo mumeo hapo ya kuachia shilingi ngapi kwa siku? Baba uniachia shilingi 100. Mume gani huyu? Pakia vitu turudi nyumbani. Lakini baba mimi nimeridhika na hii shilingi 100 ambayo mume wangu huniachia. Mimi ndo niharibu ndoa binti yangu. Na ni mambo sefu yafanyika. Mwenyezi Mungu atustiri. Katika mambo kumalizia, katika mambo ambayo kwamba huchangia mambo haya ni alkhiyanatu zawjia, uaminifu katika ndoa. Ndoa yoyote ikikosa uaminifu haiwezi kudumu. Yani siku mume akishakujua kwamba mimi nikienda kazini mke wangu kuna watu wengine ambao wamnyemelea, na mke wangu ni katika wale la taruddu ya dalami, so ukimshika mkono twende he wallah. Na wako wanawake hao, kuna wanawake wanasema ukimshika mkono, yani kwa ufupi katika memory yake neno no, sitaki, hakuna, limefutwa katika kamusi yake kwenye kichwa chake. Aambiwavyo he wallah, ukimshika mkono atakufuata kama kondoo. La taruddu yada lamis. Sasa hii ni alkhiyanatu zawjia. Na upande huu huo kuna waume ambao hawajui kukataa. Akiwekwa mtego kidogo na mwanamke ashazama tele. Sasa alkhiyanatu zawjia imesababisha leo ndoa nyingi kuvunjika. Nataka nimalizie na vitu viwili vya mwisho kwa haraka haraka. Kathratu naqdi. Kathratu naqdi, lawama nyingi. Lawama nyingi. Yani wewe mke kila wakati amlaumu mume tu, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Na mume naye masaa 24 amlaumu mke tu, lawama tu, alifanyalo mtu ni lawama. Ndoa ile haitodumu. Kathratu naqdi. Mwisho kabisa ni alghairatu zaida, wivu uliozidi. Na wivu si mbaya. Wivu ni dalili ya kupenda. Wivu ni dalili ya kwamba Mwenye wivu yamjali mwenzake, lakini ule wivu ukizidi, wivu ukizidi mpaka ukifika mahali sasa makruhu, ule wivu hupelekea watu wakaachana. Bwana Sefu, hizi ni baadhi ya asbabi ambazo hupelekea watu wakaachana, na maliza na vitu viwili ambavyo nilisema nitavimalizia hapa mwisho. Jambo la kwanza, kuna fikra potofu. Kuna fikra potofu ambayo sisi waume huambiana. Hii fikra ma anzala Allahu biha min sultan, haina dalili ya Qur'ani wala hadithi. Fikra gani? Sefu, kuja ukiniambia ustadhi bana, mke wangu yuanitatiza, mimi jawabu langu nitakwambia muongezee mwenzake, kwa sababu ukimuongeza wewe hujui dawa ya mke ni mke. Wewe ukimuongeza mpandisha cheo ya mke mkubwa, wewe ukimuongezea mwenzake atanywa ya mwenyewe ataingia katika toa. Ni wapi Mungu na Mtume asema sharti ya kuoa mke wa pili ni mke wa kwanza hivi hakusikizi? Sasa ushaona fikra mbovu ambazo kwamba hupeana sisi. Sasa wengi leo wanaongeza mke wa pili, huongeza kwa sababu mke wa kwanza twateta. Wakati sheria kuongeza mke wa pili utaongeza maadamu wewe umeona ya kwamba kuna dhara ya kuongeza, umeona kwamba uadilifu utauweza, na mke huyu uliye naye pengine waona hakutoshelezi, wataka ulete mwingine, haina shida. Lakini hizi fikra za kwamba Bwana Sefu mtu akikufuata akikwambia Sheikh Sefu huko redioni, sasa mimi mke wangu ni hivi ni hivi, usimwambie kwamba dawa yake mpandishe cheo. Hakuna dawa ya kupandisha cheo kwamba iwe ndio suluhisho la ndoa. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta nyingine, leo Bwana Sefu, kwa sababu talaka zimekuwa nyingi, wajua kwamba kuna wanawake ambao waishi ndani ya ndoa na wameachwa. Ye ni mume ashamuacha mkewe talaka zote, piga talaka ya kwanza, tandika talaka ya pili, twanga talaka ya tatu, si zimeisha? Sasa watu waendelea kuzini, piga talaka ya nne, piga talaka ya tano. Yani mume jambo dogo ninakuacha, rudi kwenu. Jambo dogo, wewe si mke wangu. Jambo dogo la. Au mume mara kwa mara anambia mke wake, ukifanya jambo fulani nishakuacha. Ukienda harusini mimi ninakuacha wewe. Sasa mke akienda, hii ni at-talaqul muallaq. Talaqul muallaq ni talaka ambayo imewekewa sharti kwamba ukifanya hili talaka yako imepita. Yule mke akienda kule harusini ashaachika. Kisha akija huku mtu akwambia, ilikuwa tufanye mzaha, nilikuwa nakutania, ilikuwa nakujaribu. Ndugu zangu, namalizia kusema hivi, hakuna majaribiano katika talaka, katika ndoa, katika kumrejelea mke. Vitu vitatu hivi Mtume amevitaja. Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. At-talaqu, an-nikahu wat-talaqu war-raj'a. Katika riwaya nyingine wal-itqu. Mtume asema mambo matatu, ukiyafanya kihakika ni hakika yamepita, na ukiyafanya kimzaha ni hakika yamepita. Mtume akasema jambo la kwanza an-nikah, ndoa. Yani mimi naketi na mtu mbele za watu namwambia, nakuozesha yule binti yangu, nakuozesha yule, mimi ni wali shekhe, mimi ni waliyun mujbir, naweza nikamuozesha binti yangu. Sasa nimekaa naye, niketi na mtu anambia, yule binti yangu fulani nishakuozesha, ni mkeo, na watu wasikia. Yule bwana naye akasema na mimi nishakubali, nimekubali, nimemuoa. Hakuna masala ya kwamba ilikuwa tutaniana shekhe, ndio ashaolewa hivyo, ni waliyun mujbir. Sasa ahkamu nyingine za kifiqhi zitakuja baadaye. An-nikahu wat-talaqu, masala ya talaka, masala ya kwamba wewe jambo dogo tayari mke ushamwacha, jambo dogo Sefu, hakuna mzaha mwingine wewe na mke zaidi ya kuachana. Yani wewe na mkeo hakuna mzaha kwenye nyumba ile, siku mmefurahishana ile, hakuna mzaha ile, nishakuacha, rudi kwenu. Mambo gani shekhe? Nawafahamisha ndugu zangu Waislamu, hakuna mzaha katika talaka, wala hakuna mzaha katika kumrejelea mke. Kumwambia mke nimekurejelea na hajamaliza eda, na ni ndoa ambayo ni talaka ambayo ni rajiia, mke amerejeleka, wala hakuna masala. Na hii pia ni ugonjwa mwingine, ukamsikia mke akwambia aniregelea mimi sitaki. Wewe hutaki nani? Wewe hutaki nani? Yani mke, mimi nikimwacha mke talaka moja au talaka mbili, na haki ya kumregea muda hajamaliza eda yake, nguvu ya kumregea mimi si yeye. Masala ya kwamba amemregelea nani, mimi simtaki, hata kama aniregelea mimi sitaki, mimi hajaniregelea, si mpaka mimi nitake. Shekhe akisema amekuregelea, huwa amekuregelea.
Nimechukua muda mrefu Bwana Sefu, na mimi nilikuwa nataka na nafasi ya masuala kwa sababu najua masala ya kifiqhi, lakini kitu kikubwa ambacho kwamba naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu wasikilizaji ni kwamba tusicheze na talaka, kwa sababu tukicheza na talaka, talaka imepita. Ukimwambia mkeo kwamba ukienda harusini nimekuacha, ujue hiyo ni at-talaqul muallaq. Akienda harusini ashaachika. Nazungumza in capital letter, ashaachika. Na uliyemwacha ni wewe mwenyewe, kwa sababu kuacha mke kuna sampuli nyingi. Usio kafikiria mpaka mwambie kuna sampuli nyingi. Kuna sampuli ya kuifanyia talaka ikawa muallaq, kuna sampuli ya kufanya taukili, ukamwakilisha mtu akamwambia ndio kaniachie mke wangu, yule mtu nimekuwakilisha ukaniachie mke wangu, yule mtu akaenda akimwambia fulani ameniwakilisha, nije nikwambia kwamba ankuacha, ndio ashaachika. Usio kumwambia mke, lakini yes, mimi ninakuja kukwambia, mimi nilikuja kukwambia, sijakuja kukwambia. Sasa yule si mwakilisha. Kwa nini iwe katika kuoa waweza ukaakilisha, kwenye kuacha huwezi kuwakilisha? Mwenyezi Mungu inshallah atuwafie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atubarikie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.